Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya michezo kadha wa kadha ya mzunguko wa 21 pamoja na mzunguko wa 20, naweza nikasema kwamba msimamo uko kama ifuatavyo. Huu ni msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania hadi sasa. Usisahau kwamba timu karibia zote zimecheza mchezo wa mzunguko 21 na zote zikiwa zimebakiza michezo 9 pekee, huku timu mbili pekee, Simba pamoja na Dodoma Jiji, ambao tayari wao hawajacheza mchezo wao wa ziada. Tayari hizo timu zenyewe bado zinabakiza mchezo mmoja kutamatisha mchezo wa mzunguko wa 21. So timu zote zimecheza mzunguko wa 21 tofauti na Simba pamoja na Dodoma Jiji. Katika michezo yote ambayo hadi sasa imechezwa, yani ya mzunguko wa 21, msimamo uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza Yanga Sports Club michezo 21 umejivunia pointi 55. Timu ya pili Simba Sports Club michezo 20 umejivunia pointi 51. Tofauti ya Simba na Yanga kwa sasa ni idadi ya mabao 11, lakini pia tofauti yao ni idadi ya pointi 4 pamoja na mchezo mmoja. Timu ya tatu Azam FC michezo 21 umejivunia magoli 20 pamoja na pointi 44. Tofauti ya Simba na Azam kwa sasa ni pointi 7. Timu ya nne ni Singida Black Stars FC michezo 21 wamejivunia point 38 na mabao 9. Timu ya tano Tabora United FC michezo 21 wamejivunia point 34. Timu ya sita JKT Tanzania FC michezo 21 wamejivunia point 26. Timu ya saba Dodoma Jiji FC michezo 20 wamejivunia point 26. Dodoma Jiji na JKT Tanzania zinalingana pointi, tofauti ni idadi ya mchezo mmoja. Alafu point wakiwa wanalingana na mabao ya kufunga na kufungwa, lakini wanazidiana mchezo mmoja pekee, ila point wanalingana. Timu ya nane Coastal Union FC, Coastal Union wamecheza michezo 21 na point 24. Timu ya tisa ni Mashujaa FC michezo 21 na point 23, na timu ya 10 ni KMC FC michezo 21 wamejivunia point 23. Mashujaa na KMC timu zote zinalingana point, tofauti idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 11 Pamba Jiji FC michezo 21 wamejivunia point 22. Timu ya 12 Namungo FC michezo 21 wamejivunia point 22. Pamba Jiji na Namungo timu zote zinalingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 13 Fountain Gate michezo 21 imejivunia point 22, nao ni sana Namungo na Pamba Jiji, tofauti yao ni idadi ya mabao ya kufunga pamoja na kufungwa. Fountain Gate ambayo imetoka nafasi 6 hadi sasa iko nafasi 13. Timu ya 14 Tanzania Prison FC michezo 21 imejivunia point 18. Timu ya 15 ni Kagera Sugar FC michezo 21 imejivunia point 15, na timu ya mwisho ni Ken Gold Sports Club michezo 21 wamejivunia point 14. Tofauti ya Ken Gold na Kagera Sugar ni point 1 pekee, huku tofauti ya Tanzania Prison pamoja na Kagera Sugar ni point 3, wakiwa wanalingana idadi ya mabao na mabao ya kufungwa, lakini pia na michezo. Lakini ukitoka kwa Tanzania Prison kwa Fountain Gate tofauti yao ni pointi 4. Yes, hapa unatazama atakayeteleza michezo miwili mbele lolote litamkuta, lakini kimbembe ni kwa Simba na Yanga ambao wanazidiana pointi 4 pamoja na mchezo mmoja. So Simba akicheza mchezo wa ziada na akishinda atakuwa na jumla ya pointi 54, na hapa Yanga atakuwa kinara akimzidi pointi 1 pekee. Lakini usisahau iko michezo kadha wa kadha. Yanga anaenda kucheza na Pamba mwishoni mwa mwezi huu, lakini pia tukiachana na mchezo wa Yanga pamoja na Pamba, pia Simba tarehe 1 anaenda kucheza na Coastal Union, na baada ya hapo timu zote hizi zitakutana katika dabi ya Kariakoo tarehe 8 ya mwezi wa 3, jambo kubwa zaidi ambalo linasubiriwa na kila mtu, na huenda hapo bingwa ndipo atakapopatikana. Una wapi katika hili? Share katika upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.